Jina naitwa Jeremia Liwoko.
Niko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo
Wengine hawasemi, wengine wanasema. Maana halisi ya upendo na mapenzi. Hiyo
kwa ishara hizi utajua kwamba huyu mtu hakupendi, una ruhusa kwenye mwili wake. Ni automatically
yuko lazi kuacha anachofanya kwa wakati huo na akaondoka.
Lazima ujue kwenye uzuri na ubaya upo.
Wabaya ukalishwa limbwata.
Jifichi.
Penda ni vyepesi sana kumsamehe.
Baada ya mwanamke kuwa msikivu,
Utasikia si umeze panado.
Sasa hapa nilipokutoka ndo shida, basi baadaye nikitoka nitakufuata. Kipimo kile ulichopendea ndicho kipimo cha maumivu utakayoyapata.
Naanza kupunguza mawasiliano na wewe.
Huyu mtu ananipenda na ana nia ya kuwa na mimi, 99.8%.
Utulivu ndo unaotakiwa.
Kushika simu ya mpenzi wako bila ruhusa yake
yamekwisha.
Karibu kwenye chaneli yetu Liwoko Channel. Kwa majina naitwa Jeremia Liwoko. Na leo tutakwenda kuzungumzia habari ya mambo yanayoharibu uhusiano, yaani mahusiano au mapenzi kati ya wapenzi wawili, mambo yanayoharibu, yanayoshusha hayo mapenzi na kupoteza kabisa na mapenzi kuisha. Hayo mambo yanayokwenda kuharibu mapenzi tunayoenda kuyazungumzia. Jambo la kwanza, mambo yanayoharibu mahusiano, kutokuwa na heshima kwa mwenzi wako. Kitendo cha kukosa heshima, na yeye anajisikia vibaya, mwisho wa siku anaenda anapunguza kidogo kidogo kwa wewe kutokumheshimu. Yeye anakuheshimu lakini wewe haumuheshimu. Hiyo moja. Mbili, kinachosababisha mahusiano au mapenzi yapungue, kutokuwa mwaminifu. Mwenzio mwaminifu lakini wewe sio mwaminifu. Kwa mfano, kakuta meseji ya mtu mwingine anaongelea habari ya mapenzi na wewe, ikiwemo kukuhitaji uende au la kukutaka mkutane. SMS imekaa kimahusiano kabisa ya mtu mwingine, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hali hiyo inashusha mahusiano, inashusha mapenzi, inashusha ule muungano wenu wa kimahaba unashuka. Mwisho mtauchukuliana wa kawaida tu, mwenzio atakuchukulia kawaida kwa sababu wewe ndio umesababisha. Alafu ikishatokea hivyo, na zile changamoto ambazo zinazotokea kama hizo, alafu mnakosa kuzisuluhisha kwa wakati. Limetokea tatizo, baada ya kukaa mliongee, mnalirusharusha na kulikwepa kwepa, ambazo unakuta zinaendelea sasa, manake hamtaki kulipatia suluhu. Hayo nayo yanashusha mapenzi, kwa sababu zinazofanya mahusiano yaharibike, yanaharibika kabisa kama hamtakuwa watu wa kutengeneza changamoto zenu, wa kujadili, wa kuzimaliza hizo changamoto ambazo mnapita nazo. Kitu kingine ambacho kinafanya mapenzi yaharibike ni kutokujali. Mtu unakuwa humjali mwenzio, hujali hisia zake, kila anachokuambia wewe unakuwa uko busy na mambo yako. Yaani yeye unamweka kama vile wa ziada. Kama umekosa mtu wa kuchati naye basi ndio unachati naye yeye, au ukimpigia simu baada ya muda, yani zimebaki zile dakika za mwisho. Yani kwa mfano ulijiunga jana, bando linaisha leo, sasa zimebaki dakika 2, ule muda wa hewani uishi, ndio unampigia. Ukimpigia mjaongea sana, simu inalia alarm kwamba salio limeisha. Na zaidi ya mara mbili mara tatu, naye anaona kabisa huyu mimi ananifanyia mchezo. Sasa upate wa kukwambia, kama hakwambii tayari kuna kitu anatengeneza na mnaanza kuachana kidogo kidogo, hayo mahusiano lazima yaharibike. Kwa hiyo kinachotakiwa inapofikia hali hiyo ya kuto kutengeneza changamoto zenu, yani kuto kuzisuluhisha changamoto zenu, kuto kujaliana, hicho kitu ni kibaya. Kama unakifanya wewe unaiangalia video hii na wewe unanisikiliza, unaoangalia Liwoko channel, inapotokea changamoto kama hizo ambazo nimezisema, jitahidi kama kweli unahitaji mapenzi yako yakae vizuri, Yadumu na udumu na huyo mwenzi wako katika uaminifu wote na katika maisha yenu, ili kwamba mpate kuoana na kuendelea. Jitahidi kutengeneza na mwenzio. Acha mambo yasiyo lazima. Kama unahisi kuna mtu ukichati naye anakujibu tofauti na wewe labda unavyotaka, unamwambia kawaida, yeye anajibu mambo ya mahaba ambayo unaona kabisa haya yataniletea changamoto, kwa nini usiepuke? Na unajijua tayari kuna mtu ambaye unamthamini na unamjali. Epuka vitu kama hivyo. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Bye.